Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Oi, oi, yes, wana Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki. Kwanza naweza kusema za habari za leo na habari za muda huu, habari za kazi za ofisini, za kazi popote ulipo pale, habari za Vumbua TV zinavyokupata, naweza kusema Bwana Yesu asifiwe au Bwana salamu aleikum. Mimi hapa naitwa FABIDIGO katika Vumbua TV. Habari hii inakuja kwenu kama vile ilivyoandaliwa na Vumbua TV ili iweze kuwafikia nyie. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na hii ni habari ambayo imekuwa breaking news baada ya sisi kupata habari ambazo zimekuwa ni habari za michezo na habari za michezo zinazohusu uzuri wa usajili katika timu ya Yanga Sport Club. Lakini vile tunaweza kugusia kwamba timu za Simba na Yanga na zingine zimeenda kwenye ligi kuu au tuseme ligi ya muda mfupi, ligi ya Mapinduzi, ligi ya Mapinduzi ambayo inaisha tarehe, inakuwa ni mwisho wake inakuwa ni tarehe 12 mwezi wa kwanza pale Mapinduzi ya Zanzibar yalivyofanyika. Lakini kwa leo sasa tunaweza kusema hizo timu kama zile tunazoziongelea sana Simba na Yanga na habari zao zikiwa nzuri sana, zimeishapanda boti, zishaenda tayari. Katika habari ya leo iliyokuja baada ya Yanga kwenda huko visiwani Zanzibar, wamekuja na maneno mazuri tukiwa nao huku baada ya kuwauliza kwamba usajili wao unaendaje, maana itakuwa bado siku tatu baada ya kumaliza Mapinduzi kufunga dirisha dogo. Katika habari hizo tulizokuwa nazo ni habari ya kuhusu Mark Makusu wa AS Vita. Mark Makusu wa AS Vita ameongelewa sana na Yanga Sport Club kwamba anaenda Yanga, lakini imekuwa ni gumzo, maana kuonekana Mark Makusu anakuwa na mkataba katika AS Vita huku akiwa anahitajika na timu zingine zenye hela zaidi ya Yanga. Vikikwazo ni pale Mark Makusu wanavyong'ang'aniwa na timu nyingi, lakini Yanga bado hawajakata tamaa ya kumhitaji Mark Makusu. Habari hii imekuwa ni habari ambayo inakuwa inasisimua kwa wale mashabiki wa Yanga Sport Club na mashabiki wengine, maana imesemekana ya kwamba Yanga hawana forward, lakini siku ile ya Simba na Yanga walifunga magoli ambayo hayana ubishi na ni ya kufunga bila free kick, bila penalti. Lakini unasema Yanga haina forward kwa sababu gani? Ni kwamba magoli yao yanakuwa ya vipindi virefu, maana wakifunga Simba huwezi jua watakuja kupata tena goli lini. Kwamba hao wachezaji walifunga Simba kama walikamia vile. Unajua kuna mchezo unaweza kukamia alafu siku nyingine usiwe unacheza mchezo kama ule kwa sababu ya kumkamia mchezaji mwenzi au kukamia timu kubwa. Katika habari hii hatima yake ni kwamba Mark Makusu kweli anahitajika Yanga Sport Club, lakini ndizo tetesi zilizopo katika Yanga Football Club. Lakini mwisho wa siku inaonekana kwamba Mark Makusu anahitajika na timu nyingi sana Afrika, lakini hapo tunaweza kusema Yanga bado wanamhitaji. Lakini kwa maneno yote hayo, japo naongea mimi hapa nikiwa naangalia Yanga wanaonekana ya kwamba hajakata tamaa. Habari ni kwamba bado tutaendelea kumwongelea Makusu endapo Yanga atakuwa anamfuatilia, lakini Makusu amekuwa ni gumzo sana, maana ni mchezaji ambaye anawaniwa na vilabu vingi. Tukiama hapa Bongo tukienda Ulaya, habari zinafahamika kwamba Real Madrid ya huko Hispania bado inakaza mkono au inataka ingia mfukoni kwa hela yoyote kumnyakua Sadio Mane katika klabu ya Liverpool. Majogoo wa London ya Liverpool wanahitajika kumwachia Mane, bado mkataba Mane bado ana mkataba na Liverpool, lakini kwa hela ile ambayo anahitaja Real Madrid, maana anaweza kashawishika kwenda kule akavunja mkataba pale. Kuvunja mkataba inawezekana, lakini ni yeye tu kupenda, afu vile vile Liverpool kama wamezamilia, maana kuna kipindi kile Coutinho alivyokuwa anaondoka Liverpool ilikuwa inakataa, yeye alilazimisha mpaka akatoa hela yake mfukoni, lakini yaliyomkuta Barcelona ndo yale analalamika mpaka sasa hivi. Amekuwa na gundu ya kutovaa medali mpaka sasa hivi ameenda kwenye timu nyingine ya Bayern Munich. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, nami ndo FABIDIGO wa Vumbua TV. Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.